Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, nimeipata habari ya kunishtusha kidogo, habari ambayo mbona litakuwa sasa ni balaa hili. Unaambiwa nchini Marekani kutokea New York City, Chui Milia amepata maambukizi ya COVID-19. By the way, kwa wale ambao hawafahamu, Chui Milia ni chui ambaye ana mistari kama pundamilia, kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnamuona kwenye picha ambayo imenibidi niwasogezee moja kwa moja ili muweze kutazama kile ambacho kimejitokeza. Habari hii ni habari ambayo imegusa vyombo vya habari mpaka HB Media imetubidi na sisi tuweze kusema du, mbona hili nalo ni balaa linazidi kujitokeza duniani jamani, mpaka wanyama na wanyama watatibiwa vipi sasa hapo? Mbona mambo yanazidi kuwa magumu? Lakini unaambiwa Mwenyezi Mungu naye huwa ana nia zake kwa kila jambo ambalo linakuwa linajitokeza. Habari kamili ambayo nimeipokea right now ni habari ambayo inatokea nchini Marekani, ambapo unaambiwa nchini Marekani eneo la New York City wametoa taarifa juu ya moja kati ya wanyama ambaye anafahamika kama Chui Milia kuweza kupata maambukizi ya COVID-19. Chui Milia wa miaka 4 katika bustani ya wanyamapori yani zoo jijini New York amethibitishwa kuwa na maambukizi ya coronavirus. Chui Milia huyo ambaye anafahamika kwa jina la Nadia, anayeaminika kuwa mnyama wa kwanza kuambukizwa ugonjwa huo wa COVID-19 kutoka kwa binadamu. Pata picha mambo yanayokuwa vipi pale ambapo chui anakuwa anamkimbilia mnyama mwingine ili aweze kupata kitoweo, na kwa bahati mbaya yule mnyama anaondoka. Of course tunafahamu fika ya kwamba mara nyingi wanyama huwa wanasaidiana wao kwa wao kwa kukunana fulani hivi, wanatumia mikono yao kuweza kumkuna mwenzake. Iwapo kama mmoja tayari ana maambukizi ya virusi vya COVID-19, vipi kuhusiana na wale ambao atakuwa anawakuna, especially wale wa jamii yake? Mambo yanaweza kawa mabaya sana kulingana na hilo. Lakini pia unaambiwa hiki ambacho kimeweza kujitokeza nchini Marekani kimeweza kujitokeza na maambukizi hayo yote yameweza kuthibitishwa na maabara ya taifa ya huduma za wanyama nchini Marekani, ambayo unaambiwa imeweza kutoa taarifa ambayo inaelezwa ya kwamba kuna uwezekano mkubwa Nadia na wanyama wengine 6 wakawa wameambukizwa na mhudumu, kwa sababu huyo mhudumu ambaye alikuwa anamshughulikia ndio mhudumu pia ambaye amekuwa akishughulikia wanyama wengine pia. Lakini pia daktari mkuu katika bustani hiyo ambaye kwa majina anafahamika kama Paul Kare amesema kwa kuwa ya kwamba kila kitendo ambacho kimejitokeza kulingana na ufahamu ambao anao, hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa mnyama kuumwa baada ya kupata maambukizi kutoka kwa binadamu, kwa sababu haijawahi kutokea mnyama akaambukizwa magonjwa kutoka kwa binadamu. Lakini pia taarifa hiyo iliyotolewa na bustani hiyo ya wanyamapori imesema kwamba wanyama hao wote wapo chini ya uangalizi na inatarajia kuwa watapona moja kati ya matatizo haya ambayo yanaikumba zaidi dunia. Habari ambayo imenitisha sana kuhusiana na COVID-19, habari ambayo pia imesikitisha kutokana na kile ambacho kimejitokeza kutokea nchini humo, ambapo unaambiwa mambo yamezidi kuwa mabaya sana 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 sana. Lakini pia nimepata habari nyingine ambayo inahusiana na masuala ya virusi vya corona, nikasema hii nayo ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION ni kuweza kuifahamu. Unaambiwa waziri mkuu wa Uingereza amelazwa hospitalini kutokana na matatizo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wake. Anafahamika kwa jina la Boris Johnson, mtu mwenye umri wa miaka ipatao 55 ambaye amelazwa hospitalini ili kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu zaidi kutokana na kuendelea kuonesha dalili za coronavirus, ikiwa ni siku ya 10 tangu athibitike kupata maambukizi. Katika taifa kutokana na ofisi yake, kiongozi huyo bado anaonesha dalili kubwa sana za virusi hivi vya corona, ikiwa ni siku ya 10 mara baada ya kuweza kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo mnamo Machi 26. Hata hivyo, pia ofisi yake imebainisha kwamba kulazwa kwake hospitalini si jambo la dharura, bali ni kutokana na ushauri wa daktari wake kama njia ya tahadhari. Johnson kwa sasa hivi aliwekwa karantini katika makazi yake yaliyopo Downing St tangu kupatikana kwa COVID-19 mnamo Machi 26, na hadi kufikia Jumapili jana takribani watu wapatao 48,000 walithibitishwa kuwa na COVID-19 nchini Uingereza, huku watu wapatao 4,934 wakiwa wameyapoteza maisha yao. Hiyo ndio habari ambayo nimeipokea right now. Ningesema hii ni habari kwa ajili ya mwana HAS_BILLION ili aweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi duniani kuhusiana na tatizo hili la janga ya virusi vya corona. Mimi kazi yangu nitaendelea kukujuza kila habari ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza pia Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na habari nyingine mbaya zaidi ambayo nimeipata right now ni habari ya kifo mwana HAS_BILLION. Unaambiwa waziri mkuu wa zamani amefariki dunia kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Na huyu alikuwa ni waziri mkuu wa mpito wa Libya, Mohamed Jibril, ambaye alikuwa na umri wa miaka ipatao 67, amefariki dunia jana mjini Cairo kutokana na maambukizi ya coronavirus ambayo yamejitokeza nchini humo. Katibu wa chama chake cha National First Alliance, Harid Al-Mrimi, amesema Jibril alilazwa kwa takriban wiki mbili kuanzia Machi 21 baada ya kupata mshtuko wa moyo. Kwa mjibu wa mkurugenzi pia wa hospitali hiyo ya Ganzouri, waziri huyo wa zamani alithibitishwa kupata maambukizi ya COVID-19 siku tatu baada ya kufikishwa hospitalini. Alikuwa anaendelea vizuri, lakini hali yake ilibadilika na kuweza kupelekea kifo chake. Unaambiwa Jibril alikuwa ni miongoni mwa viongozi walioongoza mapinduzi yaliyomuondoa madarakani Muammar Gaddafi mnamo mwaka 2011, na alikuwa ni mshauri wa uchumi katika serikali ya Gaddafi kabla ya mapinduzi hayo kuweza kujitokeza. Na hiyo ndio habari ambayo nimebidi nikusogezee zote nikizijumuisha pamoja kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION, ili usije ukapitwa na habari hizi zote kwa pamoja. Lakini pia habari nyingine ambayo nimeipata ni habari kutokea nchini Rwanda, ambapo unaambiwa viongozi wa juu serikalini kutopokea mshahara wa mwezi Aprili. Viongozi wa juu wa serikali kutopokea mshahara wa mwezi Aprili. Unaambiwa viongozi wa juu wa Rwanda, wakiwemo wale waliopo katika baraza la mawaziri, makatibu, viongozi wa mashirika ya serikali hawatapokea mishahara ya mwezi huu, na taarifa imetolewa na ofisi ya waziri mkuu ikisema fedha hizo zitatumika katika harakati za kuwalinda wananchi walioko katika hatari ya kupata maambukizi ya coronavirus. Lakini pia unaambiwa mwezi uliopita Rais Paul Kagame alitangaza kuwa serikali itafanya kila linalowezekana ili kuwasaidia wananchi, hususa wale ambao wana kipato cha chini sana na kimeweza kuathirika kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa corona. Nchi hiyo imewekwa karantini hadi Aprili 19 ili kukabiliana na virusi vya corona. Jumla idadi walioathirika ambao wameripotiwa mpaka sasa hivi ni watu wapatao 104. Ni moja kati ya habari pia ambazo nimezipokea right now. Ningesema ni habari ambayo haina budi kukufikia wewe mwana HAS_BILLION, ambaye umekuwa ukipata taarifa kupitia HBTV, lakini pia umekuwa ni mwanafamilia wa HAS_BILLION. Nitaendelea kuwasogezea habari zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Cha kufanya ni kusisitize usije ukakaa mbali na HBTV, kwa sababu tayari tutaendelea kupasha kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza Tanzania. Mwana HAS_BILLION, kumekuwa kuna habari nyingi sana mitandaoni, lakini tumesikia mamlaka zinazohusika na masuala ya usalama zikitangaza na kuambia watu ya kwamba jamani, swala la habari ambazo inabidi mziamini ni habari ambazo zinatolewa na mamlaka husika, mamlaka ambayo inajihusisha na masuala ya afya nchini Tanzania. Sasa unaambiwa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba ili ujikinge na corona na ili ufahamu kama una maambukizi, bana pumzi yako Ndani ya muda ambao ni sawa na sekunde 10. Ukibana pumzi ukakuta haukohoi, basi we uko fresh. Lakini kupitia mitandao hiyo ya kijamii ambayo imekuwa ikitoa hizo taarifa, bwana, taarifa hizo sio za ukweli na hazijathibitishwa na mamlaka husika. Taarifa hizo ambazo zimekuwa zikieleza kwamba ndani ya sekunde 10 iwapo kama utabana pumzi ukiacha na ukajikuta kwamba hujisikii vibaya na haukohoi, basi wewe uko fresh. Lakini ukijisikia vibaya ukaanza kukohoa, wewe utakuwa unaumwa virusi hivyo. No, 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 no. Shirika la Afya Duniani yani WHO limefafanua kuwa taarifa hizo sio za kweli na kipimo halisi cha COVID-19 kinapatikana katika hospitali zilizoelekezwa na mamlaka za nchi husika pekee. So mwana HAS_BILLION, make sure you are safe. Make sure pia upati habari mradi unapata tu na HB Media. Tupo hapa kujuza habari zote 100% ambazo zinakuwa na confirmation za kutosha. Endelea kutune in kupitia hapa HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike.